Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi?
Shwari, kwaje?
Shwari sana.
Fresh.
Fresh.
Unasema nawajibika.
Kawaida bwana, acha kuchukulia kiti hapa. Karibu bwana.
Shukran, shukran, shukran bro. Niambie mzee.
Poa mwanangu.
Fresh.
Fresh, natengeneza kamba hapa, si wajua mbuzi zangu bwana. Kamba zimeisha bwana. Sasa maana nawajibika kiasi.
Bro ndio kiume bro hicho.
Karibu bwana.
Sasa bro, mimi bwana, mimi niko na tatizo bro.
Matatizo?
Bro, mimi niko na matatizo. Nimekuja kwako at least unipe ushauri kwa sababu nimechanganyikiwa kwa kweli.
Matatizo gani ndugu yangu?
Bro, matatizo yenyewe bro ni mke wangu. Mke wangu bro ndo matatizo ambayo yananiacha mimi hata sina amani bro.
Kwa nini?
Bro, mimi mke wangu sasa hivi ukizingatia kabisa mwaka wa 10 yani muoe. Lakini bro pale nyumbani hapali mtoto bro. Bro pale nyumbani hakuna at least na mimi niitwe baba bro. Bro wenzangu wote ambao nimekuwa nao agement kila mtu anaitwa baba. Mimi bro, kwa mimi niko na mkosi gani bro?
Ndugu yangu, cha kwanza anayetoa mtoto ni Mwenyezi Mungu. Unanielewa? Wewe ndiye anayepanga. Kwa hiyo kuwa na subra kwanza, ushapima kwa jua matatizo yako na wewe ama yako na wife.
Kuhusu kupima sina uhakika na hilo sana, lakini kulikuja wale madokta wa nyanjani wale wakatupima pale nyumbani. Mimi nikawaelezea tatizo, akatupima, mimi akaniambia niko sawa. Lakini majibu ya mke wangu hakutoka. Alafu tukiachana na mambo ya kupima bro, unakumbuka mimi wakati niko shule class 4 nilitia demu mimba.
Sikatai, lakini ile ni zamani bro.
Lakini hata kama zamani, lakini nilitia mimba.
Ni zamani kiasi cha kuwa uona hivi vyakula vyetu tunavyokula sisi wenyewe vimejaa chemical kibao. Waweza kuwa ndio mwenye matatizo.
Lakini si nilitia mimba.
Sawa, lakini zamani.
Ni zamani kweli, lakini si nilitia mimba.
Sasa mimi ninachokushauri kuwa na subra. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa watoto na sio sisi binadamu. Kuwa na subra.
Bro, mimi subira mwaka 10 sasa ni subira vipi bro? Miaka 10 bro. Nyinyi wenzangu wote mko na watoto. Huyu sijui kuna watoto watatu sijui wawili bro. Mimi sina hata kusingiziwa. Pale kwetu nyumbani pale ndugu zangu wanaona na mimi bwege kabisa, inaonekana mimi sifai, inaonekana mimi sina mbegu bro. Hiyo manyanyaso nimechoka brother.
Watoto wajua, ndugu yangu, cha kuambia, hii nyumba inaficha mambo sana. Eti kwamba hii nyumba ingelikuwa inasema, walai dunia ingeshangaa. Kwa hiyo unaona mimi nafurahia kwa sababu na mke wangu, wajua napitia nini mimi naye. Muhimu subra, kuwa na subra.
Sawa Sule, lakini unapitia, lakini jamii inajua wewe uko na mtoto. Lakini mimi sijulikani kama niko na mtoto bro, naonekana mimi mgumba bro, naonekana mimi kitasa bro. Hiyo kitu inaniuma sana.
Nikushauri nini sasa? Kama ninavyokushauri hutaki. Wewe umfikia wapi?
Bro, nataka niachane yule mwanamke, niachane naye.
Hey. Ndugu yangu, hapo mimi sikushauri kabisa kwa wacha na mkeo, mimi sikushauri. Kweli huu mwaka uelekea wa 10 nakubali. Lakini anayetoa mtoto ni Mwenyezi Mungu, kuwa na subra kaka. Ama wewe ulikuwa unataka kumwacha tu muache hivyo.
Mimi nimwache nitafute mke mwingine bro. Mimi nitaketi vipi bila mtoto brother? Mimi nimechoka brother.
Nakubali, dini yetu nakubali. Kwa mathna thulatha wa rubaa nakubali. Lakini ushaka naye kuongea naye akakubali.
Yeye hataki hayo mambo kabisa. Ana wivu na yeye mtasa.
Na acha kuangalia hata kama maji kiasi hapo ndani. Unasemaje?
Lakini namuacha bro yule shemeji yako.
Angalia. Naye mzee. Kula.
Malaje bro na mtu azai. Magoti yangu sana kauka kwa sababu yake na hakuna mtoto.
Kaka! Kaka!
Yo, niko kunyuma, njoo dada.
Ah!
Njoo bwana.
Kakangu nakutafuta sana bwana, ninaingia ndani, naeka mabegi sijakuona.
Si unajua niko kunyuma alafu mbuzi kule za sumbua ndo maana shika.
Ah, kakangu na mifugo, mashallah.
Shika maji ndio. Maji bwana. Hii ndo ada yetu. Karibu.
Asante. Mambo.
Kwa hiyo umekuja hapa ukaingia ndani ukaweka mabegi.
Ndiyo kaka. Nakushangaa sikuoni.
Nilikuwa hapa na rafiki yangu.
Hapa ninakupeza kakangu.
Nilikuwa hapa na rafiki yangu, mbuzi zilikata kamba zote.
Acha.
Mpaka nilikuwa na zingine hapa. Ndio huyo akaja akawa tunaongea basi ndio kama hivyo basi sawa. Karibu.
Sawa kaka.
Basi sawa. Msubiri kidogo naja ndugu yangu. Kidogo tu.
Waja.
Sasa hivi naja kidogo tu.
Sawa bro.
Mambo.
Poa. Tena?
Naitwa Eliza.
Tuliza. Uko vizuri mashallah.
Asante.
Ni wewe ni dada yake Usule. Kweli?
Ndio.
Mashallah. Sasa naweza pata namba yako?
Ndio nitakupa.
Kweli?
Ndio.
Hauna mtu?
Ah, sina mtu.
Sasa basi tuangalia Usule basi asijue. Sawa.
Sawa, sitamwambia.
Utamwambia. Hii make sure hii ni siri yetu between mimi na wewe, kwa sababu mimi naheshimiana naye sana.
Sawa, lakini kwani umeoa? Kaka, acha nikaandae andae alafu naja.
Yo. Umeona mimi tu nangembea.
Hapana kaka.
Ah.
Ah.
Hey, basi ufanye fanye leo mbuzi ni wewe.
Sawa kaka.
Ndugu yangu vipi?
Fresh.
Sielewi mwana naona. Ah ah. Sawa bwana, karibu. Hata kusuka basi.
Sasa Sule, mimi acha baadaye tutaanzia.
Sawa.
Sawa.
Karibu.
Basi ni hivyo vitu nimekuambia, basi ni hivyo. Sawa? Sawa bro.
Mani ndugu yangu.
Sawa.
Kaka, acha nifuate vitafunio hivi dukani naja.
Kiguna njia tayari, ushakuja sasa hivi kiguna njia tayari.
Ah, wewe na usinianze kaka. Sina fuata tu hapa dukani mara moja.
Mimi nakwambia kukumbuzi.
Ah, kaka naja.
Sasa huko kumeenda beka, pita na huku.
Naja.